Again we're back with TZ Time Online TV. Kubwa kuliko yote zile ambazo zikiendelea kutrend katika mitandao ya Instagram. Jamii Forum wameweza kuripoti kuhusiana na Makonda kwamba yeye ameweza kuzungumza katika ile siku ya wanawake, ameweza kuandaa mswada wake ambao anatarajia kuupeleka bungeni ambao unasema hivi. Makonda asema wanaume walioajiliwa wanatakiwa kutoa asilimia 40 ya mishahara yao wapewe wake zao. Anasema RC Makonda amesema anatarajia kupeleka mswada binafsi bungeni ili itungwe sheria itakayomtaka mwanaume mfanyakazi kukatwa asilimia 40 kwa ajili ya mkewe ambaye hana kazi. Watu wengi wameweza kuibeba na kuijadili katika mitazamo tofauti, lakini miongoni mwa watu ambao wameweza kutoa mitazamo yao kuhusiana na Diamond Platnumz ni pamoja na Idris Sultani. Yeye ameweza kupost katika mtandao wake wa Instagram na ameweza kusema maneno yafuatayo. Anasema Diamond, endelea tu kuzaa bila kuoa, maana sasa hivi ina maana huu mswada kama ukipitishwa bungeni, anasema Zari angechukua ile Wasafi TV, anasema Hamisa akabeba nyumba, Tanasha akabeba redio, unaachiwa umebaki na Yope. Na Yope akibeba Innoss'B unabaki na Uno. Uno nalo akilibeba Harmonize unabaki wewe na Uncle Shamte. Anasema yeye na Auntie Shamte wakisepa ndo unabaki na mdomo. Sasa haya ni maneno ya Idris Sultan. Na nini mtazamo wako kuhusiana na maneno ya Idris Sultani? Ni rahisi sana, nenda katika uwanja wetu wa comment, andika comment zako zote. TZ Time Online TV tunajali sana, tutapitia na tutaweza kuweka vitu vyote sawa. Kikubwa kuliko yote, kama bado hujasubscribe TZ Time Online TV, basi ni rahisi sana, nenda kagonge ile alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, then gonga kile kikengele ili uweze kupata zile zote exclusive interview kupitia TZ Time Online TV. Na maneno haya yanaletwa kwako na Tanda, Director Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Bye bye.